Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Baada ya Baba Levo kufunguka siku ya jana kupitia kipindi cha Leo Tena cha Wasafi juu ya yale yanaendelea kati yake na mkewe Mama Ruby, watu mbalimbali wametoa maoni yao kupitia comment huko Instagram. Kati ya watu ambao wametoa ya kwao ya moyoni ni pamoja na rafiki yake Baba Levo DC Mwijaku, lakini pia mwanadada Faiza Ali alitoa komenti yake juu ya hichi kinachoendelea kwenye familia ya Baba Levo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Faiza Ali aliandika ujumbe usomao namna hii. Ameandika ujumbe mrefu kidogo, so kabla hatujaja kuangalia alichoandika DC Mwijaku, naomba kwanza tusome ujumbe wa Faiza Ali. Tukimaliza hapa tunaenda kuangalia ushauri pia ambao Mwijaku ametoa kwa Baba Levo. Kupitia ukurasa official wa Instagram wa I am Faiza Ali aliandika hivi: kama ungeamua kumsikiliza Baba Levo vizuri kwa kutaka kuelewa, ungemuelewa. Kama ukimsikiliza kwa kutaka kumjaji, hutaelewa kabisa. Binafsi nimemuelewa. Mimi nimependa anavyosimama kwenye ukweli, japo inaonekana anampenda Mama Ruby, lakini amesimama kiume kweli. Yani huyu ndiyo mwanaume hasa. Yani huyu anafaa kuoa hata wake wanne na akawasimamia vizuri kabisa. Wanawake tuna tabia ya kuwayumbisha wanaume, ila huyu anaonekana hayumbishwi. Sijui stori ya nyuma, lakini kutokana na maelezo aliyoyatoa yuko sawa kabisa, labda kama sio kweli. Wewe mke umeondoka nyumbani mwaka, umeacha watoto nyumbani, umeacha watoto wa kike nyumbani, lazima unapoondoka gap lako lizibwe. Angewezaje kulea watoto tena wa kike bila mke nyumbani? ASMAH hana kosa kucheza nafasi yake vizuri, kacheza nafasi yake vizuri kama mke, kalea watoto, katulia. Baada ya mwaka unataka kurudi, mwenzio katolewa kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni mke na ni mama, na wewe ndio umechaguliwa. Mpaka hapo si sawa kisheria. ASMAH tayari ni mke, lakini umethaminiwa wewe ukarudishwa, mwenzio katolewa. Je, ulitaka Baba Levo amdam kama kisichofaa wakati amemlelea wanaye mwaka mzima? Yaani mimi ningekuwa wewe kwa kweli, kwanza ningemshukuru mume wangu kwa kunirudisha nyumbani kama mke, maana hapo tayari umeshamzidi ASMAH. Ningetulia tu nicheze nafasi yangu, kama mke, huku nikiendelea kumwomba Mungu mume wangu awe wangu tena. Ningemwomba na huyu ASMAH apate wake, aniache na wangu. Hongera official Baba Levo kwa kuto kumwacha ASMAH kama kitu kisichofaa na kumuhifadhi na kumlinda kama mwanamke anayestahili heshima pia. Ndoa itabaki kuwa ndoa, lakini kila mwanamke hata asiolewa anastahili kuheshimiwa pia. Pia hongera, hata ulipoachana na Mama Ruby bado ulisimamia familia kama inavyopaswa kuwa. Mimi baada ya kusikiliza interview yako nimeona katika wanaume wa maana na wenye msimamo, wewe ni wa maana sana yani, kwa sababu wewe ni Mkristo tu, lakini kama ungekuwa Muislamu ningekushauri uoe wote wawili, maana una wamudu. Wako wanaume wengi wapuuzi, eti kwa sababu tu ameoa mke wake, hata afanye madudu vipi, anajifanya kipofu, hata kama anaona anakosea bado yuko upande wake. Hiyo sio adabu, ni ujinga. Temporarily post. Mwijaku tulia baba, Mwijaku tulia baba, leo yuko sawa, yuko yako ya kujifunza mengi kwa wanaume na wanawake kupitia Baba Levo. Ndivyo ndivyo alivyoandika I am FAIZA kupitia Instagram. So baada ya FAIZA kuandika hivyo, Baba Levo pia Mwijaku pia ameandika ya kwake katika kumshauri rafiki yake Baba Levo, lakini all in all ni kwamba FAIZA yuko upande wa Baba Levo katika yote ambaye anaendelea. Anasema Baba Levo yuko sawa, hakuna haja ya kumlaumu kwa sababu kweli kama historia aliyotoa pale ndivyo ilivyo, ina maana mke wake ndo mwenye makosa, so Baba Levo asimtupe ASMAH ambaye ndiye MCHEPUKO wake. Lakini Mwijaku kupitia ukurasa wake alimposti Baba Levo na kuandika na kushauri mstiri mzazi mwenzio, umezaa naye watoto wawili, mstiri. Acheni kuweka mitandaoni changamoto zenu. Hakuna mkamilifu chini ya jua zaidi ya Mungu tu. Sitirianeni. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake. Pia alimposti mke wa Baba Levo na akaandika #facts.
Sio kazi ya mchepuko mwanaume wako kuiheshimu ndoa yenu, ni kazi ya mume wako kuiheshimu ndoa yenu. Kumbuka, wewe na mume wako pekee ndiyo mlisimama mbele ya madhabahu na kula kiapo cha ndoa. Hacha kupigana na mtu wa nje ambaye hakuwepo wakati mnapewa kiapo. Je, utapigana na wanawake wangapi kabla haujagundua kuwa mume wako ndio haiheshimu kiheshimu kiapo mlichoapa? Ndivyo alivyoandika Mwijaku. So Mwijaku kidesign anazungumza na mke wa Baba Levo. Una lipi la kuweka like maoni yako? Ni kuombe subscribe YouTube channel yetu na dondosha comment yako hapo chini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.